Karibu Juice African Story. Karibu Juice African Story. Leo tupo na Musa. Kulingana na kitabu cha Kutoka, Musa alizaliwa katika kipindi ambacho watu wake wa Israel ambao walikuwa watumwa wa watumwa walikuwa wakiongezeka kwa idadi ya watu. Kwa hivyo Farao wa Misri alikuwa na wasiwasi kwamba wanaweza kujiunganisha na maadui wa Wamisri wakati Farao alipoamuru wavulana wote wa Kiebrania wauawe ili kupunguza idadi ya Waisraeli. Mama wa Kiebrania wa Musa, Jokebedi, alimficha kwa siri kwenye vibanda kando ya mto Nile. Binti ya Farao aligundua mtoto huyo hapo na kumchukua kama mwanzilishi. Kwa hivyo alikuwa na familia ya kifalme ya Wamisri. Baada ya kumuua mtumwa wa mtumwa wa Misri ambaye alikuwa akipiga Kiebrania, Musa alikimbia Bahari Nyekundu kwenda Midian ambapo alikutana na malaika wa Bwana akizungumza naye kutoka ndani ya kichaka kilichochomwa kwenye mlima Horeb. Mungu alimrudisha Musa kwenda Misri kudai kuachiliwa kwa Waisraeli kutoka utumwa. Musa alisema kwamba hakuweza kuongea kwa ufasaha, kwa hivyo Mungu alimruhusu Aaron, kaka yake mkubwa, kuwa msemaji wake. Baada ya mapigo 10, Musa aliongoza kutoka kwa Waisraeli kutoka Misri na kuvuka Bahari Nyekundu. Baada ya hapo walijitegemea kwenye mlima Sinai ambapo Musa alipokea amri 10 baada ya miaka 40 ya kutangatanga jangwani. Musa alikufa kwenye mlima Nebo akiwa na umri wa miaka 120 mbele ya nchi ya ahadi. Katika jangwa, Musa aliwaongoza Waisraeli kupitia safari ya miaka 40 baada ya kutoroka kutoka Misri, wakikabiliwa na changamoto kama vile ukosefu wa maji ambayo Mungu alitoa kupitia mti katika maji machungu ya Mara na kutoka kwa mwamba. Musa pia alianzisha agano na Mungu na akapokea amri 10 huko mlima Sinai. Waisraeli waliorudiwa mara kwa mara na woga uliosababisha kutangatanga kwao, na waliruhusiwa tu kufikia nchi ya ahadi. Wakati kizazi cha kwanza kilikufa na kipya kikiongozwa na Joshua na Caleb, ilikuwa tayari Musa mwenyewe alikufa kwenye mlima Nebo, kamwe hakuingia katika nchi ya ahadi. Matukio muhimu na mada ya safari ya jangwa ya Musa. Sehemu ya Bahari Nyekundu. Baada ya kuongoza Waisraeli kutoka Misri, Musa kwa amri ya Mungu aligawanya Bahari Nyekundu na kuwaruhusu watu kuvuka kwenye ardhi kavu, wakati jeshi la Misri likizamishwa majini. Baada ya siku 3 bila maji, Waisraeli walipata maji machungu ambayo Musa alikunywa baada ya Mungu kumwonyesha mti wa kutupa ndani yake mana ya kual. Waisraeli walalamika juu ya njaa na Mungu alitoa chakula kutoka angani kwa njia ya mana na kual. Maji kutoka kwa mwamba. Wakati watu walikuwa na kiu, Mungu alimwagiza Musa kuongea na mwamba, lakini Musa aliipiga mara mbili kwa kutokuwa na uvumilivu na kusababisha maji kutililika, lakini pia na kusababisha adhabu ya Musa. Kutoa kwa sheria huko mlima Sinai. Musa alikwenda mlima Sinai kupokea amri 10 na agano kutoka kwa Mungu ambayo ilikuwa msingi wa uhusiano kati ya Mungu na Waisraeli tanga la miaka 40. Kwa sababu ya kutotii kwao, hofu na uasi mara kwa mara dhidi ya Mungu, Waisraeli walazimishwa kutangatanga jangwani kwa miaka 40 hadi kizazi kilichoacha Misri yote iliangamia. Zambi ya wapelelezi. Baada ya wapelelezi kurudi kutoka Kanani, Waisraeli waliogopa makubwa na walikataa kuingia ardhini na kusababisha kipindi cha miaka 40 ya kutangatanga. Kifo cha Musa kwenye mlima Nebo. Musa alikufa akiwa na umri wa miaka 20 kwenye mlima Nebo. Akizingatia nchi ya ahadi, hakuingia ardhini kwa sababu ya matendo yake kwenye maji ya Meriba. Kwa zaidi ya miaka 40 ni kutangatanga jangwani, Mungu aliwafanya Waisraeli Wazunguke katika jangwa ili wafuate masharti ambayo yeye anayehitaji kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Ko watu ambao walifika katika nchi ya ahadi ni watu ambao waliongozwa na Joshua ambaye yeye ndo aliwafanikisha Waisraeli, na kizazi kilikufa chote ambacho kilikuwa kimetoka Misri kwenda Israel. Mungu alikiangamiza kile kizazi kutokana na matendo yake. Ko kizazi ambacho kilikuwepo katika kipindi cha Musa ambacho anatoka nacho kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidi hakikufika. Hiyo inatufunza kwamba Mungu anataka watu wake ambao wanamtii na wana vitu ambavyo vitamfanya yeye awaruhusu kufika yeye anapotaka. Katika vitabu vingi vya Biblia vinaelezea mambo mengi kuhusu kutii, kumtii Mungu. So nitakuwa nakuletea vitu vingi sana katika akaunti yetu na chaneli yetu ya Juice African Story. Pia usahau kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata notification ambazo zitakuwa zinakuletea matukio mbalimbali ya kibiblia, matukio ya kihistoria na mambo mengine mengi ambayo nitakuwa nakuletea. So like now, bye bye.